Muomba asimame, na akisimama tu angalau tunamkaribisha kwa vigelegele, si ndio? Haya, karibu mchungaji.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Mfahamu Yesu na uzungumze naye na uambie watu wengine Zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake daima. Sema amen. Heshima, utukufu ni kwa Mungu aliye hai. Kila mmoja wetu anayo shabaha ya kuzungumza mazungumzo ya kibibilia, mazungumzo ya imani, mazungumzo katika safari ya kwenda mbinguni. Tunakwenda kulitoa neno lako katika mafundisho, ututie nguvu ili tupate kufundisha kupitia Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu ana haki ya kusimama mbele zako na ataulizwa amefanya nini katika ulimwengu huu. Hivyo tubarikiwe na wewe katika kipindi hiki, acha Roho Mtakatifu atuongoze, tukifunga na kuharibu kila mipango na kila ila katika jina la Yesu. Amani ya Yesu tawale kwa utukufu wako. Sema amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hello.
Hello.
Oh, watoto sasa mtulie. Nahitaji watoto watulie.
We request that children should keep quiet or silence.
Oh, hizi wiki kama nne tuko katika mafundisho.
The 4 Sundays we have been doing the teaching.
Sijui kama kuna swali lolote ambalo tunaweza kulijibu, kama kuna mtu aliye ana swali.
If there is anyone with a question, we are ready to answer it.
Tulianza na somo gani basi mimi niwaulize?
And if you don't have a question, I will ask you, which lesson did we start with?
Tulianza na somo gani?
What was our first lesson?
Ya?
The church responded that we have started learning about the sheep.
Tulisema tofauti ya kondoo.
Types of the sheep. Difference among sheep.
Sema amen. Kisha tofauti tulipata nini? Kisha tofauti tulipata somo gani?
And after the difference among the sheep, what was the next lesson?
Sema amen.
The second lesson was where to find a man with a God's heart or spirit.
Unaona huko mimi nafundisha, najua naliyofundisha.
I know what I've taught you.
Tulianza na tofauti ya kondoo.
We started with the difference between among the sheep.
Tukaona dalili za kondoo na mambo mengi.
And we learned the behavior of the sheep.
Tukaangalia tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu.
And then we move to the next topic, where to find a man with a God's heart.
Tukaongea maneno mengi.
And we spoke a lot.
Sasa leo tuna uaminifu.
Today we are going to learn about the faithfulness.
Vizuri ungekuwa unaandika ingekusaidia, kwa sababu labda hauna kumbukumbu ya kuweka kwenye knowledge.
And if you have not the memory to keep it,
Kuna memory ambazo zinafuata tu kwa Facebook na Instagram na YouTube.
there are memories which just follow or keep what is on the social media, Facebook and Instagram.
Na kuna memory zinaingia Hifadhi maneno ya Mungu.
And we have the memories which keep the word of God.
Sasa ungekuwa vizuri na memory yako ya WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter na nyingine hiyo kwa niaba ya neno la Mungu ndio ya muhimu.
Regardless of whatever might be, Instagram, Facebook, what is very important is the word of God.
Watu wamekuwa wadhaifu na wamekuwa wachovu kulisikia neno la Mungu.
People are becoming weak and less to listen the word of God.
Watu wamekuwa wadhaifu na wachovu kuona hata maneno ya Mungu kwenye magrupu ya WhatsApp, wa Instagram na YouTube.
People are becoming weak and lazy to even to follow the word of God or to listen on the social media.
Wanaangalia mambo yao tu ambayo yanawafariji na yanayowafurahisha.
They just follow, listen, see what is pleasing them.
Wako ambao wanahusika tu na game.
And others just play games.
Unakuta kwenye simu muda mwingi tu ni game.
You will find many spending time on the phone just a game.
Naangalia watoto wangu pale nyumbani, unakuta wanaangalia tu watu wanavyokula na vingine na vingine tu vya watoto wadogo.
Case of my children, when I watch them on their phone, they just see or play to see people eating.
Kuna kijana wangu mmoja huwa anahusika sana na kucheza cheza game kwenye simu, anacheza na mwingine
And I have one of them, one of my boys, just playing the game.
na anafurahi sana.
And he's very happy.
Nimefunga. Namsikia niko nje, nimefunga, nimekufunga.
And he say, "I win, I win."
Sasa namuuliza anacheza na nani? Na rafiki yangu yuko Sunbank.
I say, "Who do you play with?"
Sunbank mwingine yuko Ndura, wanacheza tu game.
He say, "I'm playing with my friend who is in Sweden."
Wengine kwenye TV game.
Others on the TV game.
Ananunua kabisa na ile ya kucheza game.
And they buy the remote just to play game.
Anafurahi kabisa na yupo, usimsumbue, yupo busy kabisa.
And he's happy, and when he's doing that, he doesn't want you to disturb him.
Sasa muulize hivi, una mstari gani wa Biblia unataka usome?
And when you ask him or her, what scripture have you read from the Bible?
Hana hata mstari hata mmoja wa Biblia.
And you see no one now.
Inawezekana hata simu yake hakuna Biblia.
Probably even in his Bible, in his phone, there is no Bible.
Lakini option nyingi kwenye simu umekuta zimejaa mpaka zingine zinapangana.
But when you go to you will found there are many things others.
Kudownload tu Biblia ni mzigo.
They say the Bible is heavy, it's a burden.
Anaonekana ni mshamba, amedownload Biblia.
And you see it's not digital.
Tena na simu kubwa,
And he has a big phone,
iPhone 14,
14, iPhone,
12, 13, 11, hauwezi kukuta Biblia mle ndani.
12, 11, but no Bible in.
Wana mambo mengi tu ya kishetani.
But they have other things.
Nimewaona na afu najaribu kuwafuatilia.
And I see them, I try to follow up.
Lakini mzuri ni wewe kulisikia neno la Mungu.
Which is very important for you is listen the word of God.
Uwe na muda mrefu wa kufuata neno la Mungu.
Have long enough time to listen.
Uwe na muda mrefu wa kulisoma neno la Mungu.
Have enough time to read the word of God.
Itakusaidia katika maisha tulionayo.
It will help you in this life.
Tito anasema katika ulimwengu huu wa sasa.
Titus says that in the modern world,
Ulimwengu wa sasa ambao una mambo ya kisasa.
which have a digital things.
Uaminifu ni nini?
What is faithfulness?
Mtu nani mmoja anaweza kunisaidia kunitafasiria maana ya uaminifu?
I asked the question from anyone who can explain us what faithfulness means.
Uaminifu ni neno la kujiamini mwenyewe.
Faithfulness is the word which reflects to trust yourself
Unaaminiwa na wengine.
so that other people can trust you.
Mwanzilishi wa uaminifu ni Mungu mwenyewe.
The starter of faithfulness is God Himself.
Mungu ndiye mwaminifu.
God is faithful.
Alituumba katika uaminifu
He created us in faithfulness
ili tuwe waaminifu.
so that we can be faithful.
Akatuweka katika bustani.
And He put us in the garden.
Akamwambia uwe mwaminifu katika bustani.
And He told him, be faithful in the garden.
Mbele ya bustani nimekuwekea vitu vyote unaweza kula,
In the garden, I put everything which you can eat.
lakini matunda ya mti huu usile,
But the fruit from this tree you should not eat,
ili uonyeshe uaminifu wako.
so that you can reflect your faithfulness.
Kwa lugha nyingine, uaminifu ni utii.
In other words, faithfulness means obedience.
Unaposhindwa kutii,
If you fail to obey,
unaharibu na uaminifu wako.
you destroy your faithfulness.
Ni mambo mawili ambayo yanaenda pamoja lakini yanaachana.
There are two words which go together, but at a point they separate.
Na uaminifu ndio unatafutwa katika ulimwengu huu.
In this world, they are looking for faithfulness.
Hata tunapoongea katika mazungumzo, unamsikiliza mtu kwa uaminifu.
Even when we are speaking together, you listen to somebody carefully in faithfulness.
Maneno yake unayaangalia, je, haya yana ukweli?
You look at his word if they are true.
Na watu wanauliza hivyo, wanasema kweli?
And other people ask, do you speak truth?
Na wengine wanasema ninasema kweli.
Is that true? And he will respond, yes, that's true.
Hayo yanaambatanisha kuonyesha uaminifu.
This shows faithfulness.
Sisi tuliooa,
We who are married,
kipindi mnaongea unamuuliza mwenzako, hivi kweli unaniamini?
when you talk to your partner, you ask him or her, do you trust me? Do you believe in me?
Hivi kweli unanipenda?
Do you love me?
Hivi utakuwa mwaminifu kabisa mpaka tuoane?
Will you be faithful until we get married?
Kwa sababu katikati kutakuwa na mawimbi mengi.
Because in between there will be trouble.
Kutakuja wengine ambao wataonekana wazuri, kuna wengine utaona warembo zaidi ya yule wa kwanza.
Many others will come and you will see they are beautiful than the first one.
Lakini kwa sababu umeamua kumpenda yeye, unaweka uaminifu kwake
But because you have decided to love him, you trust him
mpaka mnafikia kuoana.
until you reach the point of getting married.
Mmeonyesha uaminifu.
You show faithfulness.
Kila jamii inatafuta watu waaminifu.
Each family is looking for faithful people.
Kuna maneno manane ambayo yanatuonyeshea uaminifu,
There are 8 words which express faithfulness.
yanatulenga kutuonyesha tuwe waaminifu.
It targets us to be faithful.
Mbinguni wataingia waaminifu.
In heaven, there will go the faithful people.
Maisha yetu tunayoishi tunahitaji watu waaminifu.
The life we live, we need faithful people.
Kuna wazee walikuwa wanakopeshana hela kule kwetu.
We have our elders at home who was borrowing and giving each other money.
Mtu anakwenda Marekani, mtu anaenda Marekani, hamjui kama atakwenda namna gani na ataishi vipi Marekani,
Somebody is going to America and he doesn't know how he will live there.
lakini wanafanya uaminifu kwamba utanipa hiyo pesa.
But they trust him that he will pay that money.
Kumbuka yuko Afrika,
Remember, he is in Africa,
yuko Marekani,
and another one is in America.
huko Australia, amebaki kabisa Tanzania.
One is in Australia and one remains in Tanzania.
Kinachojenga ni nini?
What is built that?
Msingi mkubwa ni nini?
What is the great foundation?
Imani na tumaini.
Faith and the hope.
Natumaini kwamba atanilipa.
I hope that he will pay me.
Nina imani atanilipa.
I have faith that he will pay me.
Usipolipa
If you doesn't pay,
umevunja tumaini na uaminifu wako.
you break the hope and the trust.
Na Mungu anahitaji tu uaminifu katika safari zetu na Ukristo wetu.
In our journey as a Christian, what God expects from us is faithfulness.
Kuitwa Mkristo ni kuonyesha uaminifu wako mbele ya Mungu.
Be called a Christian is to show your faithfulness in God.
Kuitwa Mkristo ni wewe kujiamini
Be called a Christian is to believe in yourself
ili watu wakuamini.
so that people can trust you.
Wako watu wanauliza nani fulani?
There are people who, when you ask in search, and they say,
Hapana. Ukimpa pale sema kwamba sikukwambia.
terrible. So, if you give, don't tell me that I didn't tell you.
Tuwe waaminifu.
Be faithful.
Mungu ndiye mwaminifu.
God is faithful.
Tumuone uaminifu wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 aya ya 9.
Let us see the faithfulness of God in the book of Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati ngapi?
7:9, tuone uaminifu wa Mungu.
Deuteronomy
7:9.
7, 7,
Nasemaga Mungu anatoa hii.
Bwana Yesu asifiwe.
7, 9.
Hapakuona wewe.
7, 9.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 7 na 9. Tunaishia ku 9 tu.
Soma kweli.
Haya, Kumbukumbu la Torati 7 mstari wake wa 9 unasema hivi: basi ujue kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu, ni Mungu mwaminifu anayetunza agano la upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanaompenda na kuzishika amri zake. Amen.
Rudia tena watu wasikie.
Nirudilie tena.
Rudia watu wasikie vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Naomba mniazime masikio. Naomba uniazime masikio yako.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wake wa 8 unasema hivi.
9.
Basi mstari wake wa 9. Basi ujue kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu, ni Mungu mwaminifu anayetunza agano la upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanaompenda na kuzishika amri zake. Amen.
Know therefore that the Lord your God is God. He is the faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commands.
Tumeona Mungu ndiye mwaminifu.
We see that God is faithful.
Anawaamini watu maelfu makumi kizazi hata kizazi.
He trusts people, 10,000 of people from 1,000 of years, from a generation to generation.
Kama alivyo mwaminifu,
As he is faithful,
anahitaji wewe uliyeumbwa uwe mwaminifu,
he expects you to be faithful
kwa sababu wewe umefanana na sura ya Mungu.
because you are created in his image.
Mungu aliyetuumba,
God who created us,
maandiko yanasema kwamba ametuumba kwa sura ya Mungu,
the scriptures say that he created us in his image.
tumfanane yeye.
Let us look like him.
Watu ni wengi duniani,
We have many people in the world,
wanasema bilioni kama 6,
probably 6 billion.
wanatafuta watu waaminifu,
We are looking for faithful people.
na wewe ni miongoni wanaotafutwa kuwa waaminifu.
And you are among those who are being looking for to be faithful.
Maisha yako uyaweke kuwa maaminifu mbele ya Mungu.
Let's make your life to be faithful.
Njia zako uziweke kuwa waaminifu mbele ya Mungu.
Make your ways faithful before God.
Unajua watu wanashindwa kuwa waaminifu, anaweza kuwa mwaminifu hii eneo kwa sababu kuna watu wanamfahamu na wanamjua.
People fail to be faithful, and to some extent he can be faithful where he is known.
Nisaidie watoto kuwatuliza, nisaidie watoto kuwatuliza.
Just help me to keep children silent.
Tunaongea habari ya uzima.
We are speaking
Wagawe hao, wagawe hapo hapo.
news of life, eternal life.
Mungeweka hata kule nyuma ili tusikilizane.
And those who are at the back, madam.
Tunaposikia fujo huwa tunakuwa mambo yanaharibika.
When you make noise, you disturb us and we lose control.
Tumesema Mungu ndiye mwanzilishi wa uaminifu na anawaamini watu maelfu.
God is the beginner of a faithfulness and he trusts many people.
Kuna watu wanaonekana kuwa waaminifu kwenye eneo, watu ambao wanawafahamu na wanamfahamu.
There are people who are seen faithful when they are just where they are known.
Akitoka eneo ambapo watu wanamfahamu na kumtambua,
When he lives there where he is known,
akienda sehemu ambapo hakuna watu wanamfahamu na kumtambua,
when he or she goes where she is not known,
anaharibu uaminifu wake,
she or he destroys his faithfulness
kwa sababu hakuna watu wanamfahamu.
because there is no one who knows him.
Anashindwa kuelewa kama Mungu yuko kila eneo.
He forgets that God is everywhere.
Mungu anaona kila eneo.
God sees everywhere.
Tumeona uaminifu wa Mungu.
We see faithfulness of God.
Walio waaminifu ni wanani?
Who are faithful?
Kama Mungu ni mwaminifu, basi wako watu wengine ambao ni waaminifu.
If God is faithful, there are other people who are faithful.
Hawa nao wameumbwa na Mungu.
All these are created by God.
Shetani tunamzungumzia kwamba yupo.
The devil, Satan, who we speak is,
Dhambi kubwa ni kutokuwa mwaminifu mbele ya Mungu.
the greatest sin is he was not faithful toward God.
Alishindwa kutii Mungu.
He failed to obey God.
Ukishindwa kutii,
When you fail to obey,
ukishindwa kutii wazazi wako,
when you fail to obey your parents,
ukishindwa kutii na kuwa mwaminifu mbele ya wazazi wako,
if you fail to be faithful before your parents,
maisha yako yanaharibika.
you destroy your life.
Uaminifu wako unaharibika
Your faithfulness is destroyed.
kwa sababu wa kuwatii wazazi wako ambao ni Mungu wako wa kwanza.
Because you didn't obey your parents who represent God.
Uwe mwaminifu mbele ya wazazi wako.
Be faithful before or toward your parents.
Uwe mwaminifu mbele ya familia yako.
Be faithful in your family.
Uwe mwaminifu mbele ya Mungu.
Be faithful to God.
Uaminifu.
Faithfulness.
Samueli 20:19. Samueli wa pili
We read 2 Samuel, 2 Samuel, 2 Samuel, 2 Samuel, 20,
20 aya ya 19, tumuone
19.
walio waaminifu.
We are going to see who.
Samueli wa pili
20 baba, kaa nayo kabisa kwa usisumbue sumbue. Mpe mic. 20
tunasoma Samueli 20 na yake 19.
19. 19.
Okay, tunasoma Samueli 20 na 19, mstari wa 19 tuseme, sisi ni watu wa amani na waaminifu katika Israeli. Wewe unajaribu kuharibu mji ambao ni mama katika Israeli.
20.
Kwa nini unataka kumeza urithi wa Bwana?
Yeah, 20, 20.
20, 19.
Yeah.
19. We are The peaceful and the faithful in Israel. You are trying to destroy a city that is a mother in Israel. Why do you want to swallow up the Lord's inheritance?
Tumeona Israeli walikuwa waaminifu,
We can see Israel was faithful,
wakatetea urithi wa watu wengine.
and they defended the inheritance of other people.
Mwaminifu hawezi kubali kuona uharibifu.
Any faithful people cannot be happy when he sees destruction.
Maandiko anasema walitetea urithi,
The scripture say they defended inheritance.
na wewe utetee haki ya mtu mwingine.
So you also defend the right of another person.
Unapoona mtu amedhulumiwa, tetea haki yake
When you see somebody is treated bad, just defend his cause
ili uaminifu wako uthibitishwe.
so that your faithfulness can be seen, observed.
Mahakama ndio inasemekana inatoa haki,
The court is said to release the justice.
wanastahili kuwa watu waaminifu,
They need to be faithful people
kwa sababu watende yale yaliyo ya haki,
so that they can do what is just,
wayatende yaliyo ya ukweli,
so that they can do what is true,
ili uaminifu wao uonekane katika kesi, hawahujumu kesi.
so that their faithfulness can be observed in the cases.
Lakini inawezekana kesi yako ikakubeba wakati hiyo haikuwa kesi ya wewe kubeba,
Sometimes you can see your case just bring you down, and it was not the issue,
kwa sababu aliyeshikilia kesi yako si mwaminifu,
because the one who took it in hand was not faithful.
hana hofu ya Mungu.
He doesn't fear God.
Biblia inasema kwamba rushwa hupofusha macho.
The Bible says corruption blinds the eyes.
Unaweza kufungwa, lakini huwezi, kwa sababu haki imefichwa.
You can be put in jail just because the justice has been hidden.
Uaminifu haukuwepo katika kesi.
There was no faithfulness in the case.
Tuwe waaminifu.
Be faithful.
Mungu ni mwaminifu,
God is faithful.
anahitaji sisi tuwe waaminifu.
Expect us to be faithful.
Uaminifu unatafutwa kwa kila mtu,
Faithfulness is looked for anyone
katika maisha,
in our life,
katika shughuli,
in everyday business,
katika pesa.
in money issues,
Ndio tatizo,
and that what there is the problem.
kumpata anayesimamia pesa kwa ukamilifu.
To see somebody who can manage money faithfully.
Uaminifu
Faithfulness
ndani ya familia, ndani ya nyumba,
in the family, in our home,
hata kwa watoto na mama,
even to children and mothers,
hata kwa baba na mama.
and fathers or husband and a wife.
Uaminifu,
Faithfulness.
uaminifu ni jambo gumu,
Faithfulness. It's a big issue.
ni mpaka uwe na roho wa Mungu
You need the heart of God so that you can be faithful in money.
ndio utakuwa mwaminifu kwa pesa. Hata kanisani inawezekana uaminifu unakosa,
Even in the church, it seems that there is no faithfulness.
kwa sababu labda walio ndani ya kanisa wanaonekana waaminifu, kumbe inawezekana sio waaminifu.
Because even in the church, it seems that those who are in the church to be faithful, unfortunately, when you follow up their fruitfulness in their life,
Fuatilia maisha yake ya uaminifu, yeye mwenyewe na familia yake,
You fall him and his family.
Mchungaji kumbe anaweza kana tuhubiri, kumbe yeye si mwaminifu.
The pastor can be teaching us, but himself is not faithful.
Tugeuze tuwe waaminifu
Let us change to be faithful.
kupitia ujumbe huu.
From this message,
Kuna mambo mengi tukisoma aya kwa aya hatuwezi kumaliza, yaani ni vipengele vizuri sana.
if we read verse by verse, we can't finish.
Kuna kipengele cha wanawake kuwa waaminifu.
There is a topic for women to be faithful.
Kuna kipengele huu mwaminifu kwa mali, huu mwa hili kuwa mwaminifu.
Be faithful in money.
Hivyo vyote inatulenga sisi tuwe waaminifu tu.
All this target us to be faithful.
Tuwe waaminifu.
To be faithful.
Moyo waaminifu.
A faithful heart.
Uaminifu sio asili ya mtu yuko hivi.
Faithfulness is not the nature of man is like this.
Labda yule bwana ni mrefu sana ndio atakuwa mwaminifu.
Because he is taller, he might be faithful.
Labda mnene sana ndio atakuwa mwaminifu.
Because he is big or fat, he can be faithful.
Labda sisi wafupi ndio waaminifu.
Probably we who are short who are faithful.
Uaminifu na asili ya kuwa na moyo wa Mungu.
The nature of a faithfulness is to have a God's heart.
Moyo uliopondeka ndio unakuwa na uaminifu.
The broken heart is the heart which can have a faithfulness.
Kwa sababu unaogopa Mungu.
Because it fears God.
Una hofu ya Mungu.
It has fear of God.
Unamfahamu Mungu.
It knows God.
Moyo mwaminifu unapatikana katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 aya 8.
The faithfulness heart,
Moyo mwaminifu.
Nehemia ngapi?
you can see that in the book of
Nehemia ngapi?
Nehemia sura ya 9 aya ya 8 tunaona moyo wa uaminifu.
Nehemiah. Nehemiah.
Nehemia.
Tunasema habari ya uaminifu.
We are speaking about
Tunafundisha habari ya uaminifu. Wasichana muwe waaminifu.
young ladies, be faithful.
Mkiwa waaminifu mtapendeza mbele za watu na mbele za Mungu.
When you are faithful, you will be pleasing
Nehemia iko sehemu gani tafadhali?
Angalia kutoka Esther.
people and God.
Karibu katika Ezra.
Ezra ndio wako pale.
Nehemiah.
Vijana muwe waaminifu.
Young boys, be faithful.
Tusome.
Soma baba, kama umefahamu.
Nehemiah.
Na Nehemia tunaenda 9:8. Moyo waaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
A faithful heart.
Amen.
Tunasoma Nehemia 9 aya 8.
Aya ya 8.
Okay, tunasoma Nehemia 9 mstari wake wa 8 unasema hivi: uliona kuwa moyo wake ni mwaminifu kwako, nawe ukafanya agano naye kuwapa wazao wake nchi ya Wakanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wayebusi na Wagirgashi. Umetimiza ahadi yako kwa sababu wewe ni mwenye haki.
You found his heart faithful to you, and you made a covenant with him to give to his descendants the land of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Jebusites, and Girgashites. You have kept your promise because you are righteous.
Moyo waaminifu.
A faithful heart.
Mungu aliwaahidi Waisraeli wataipata Kanaani.
God promised Israel to have Canaan.
Ilikuwa ni miaka mingi,
There was many years,
lakini Neno la Mungu linakawia lakini linatimizwa.
But the word of God can delay, but it will be fulfilled.
Uaminifu ulienda kuthibitika walipokwenda Kanaani na kumiliki Kanaani.
It is testified by the fruitfulness for those who have been going to Canaan.
Tuwe na mioyo ya uaminifu.
Let us have the fruitfulness or heart of fruitfulness.
Shahidi aliye mbinguni ni mwaminifu.
The witness who is in heaven is faithful.
Wajumbe waaminifu
The faithful messenger
tena wenye afya.
and who have health.
Tuwe wajumbe, tuwe watoto wazuri wenye uaminifu.
Let us be the messenger and the children who are faithful.
Watoto, vijana wetu mnafanya kazi.
Children, our boys, you work.
Walio wengi hata hawaambiagi baba zao napokeaga pesa fulani kwa kazi yako.
Many of you do not tell their parents how much they get from the work.
Baba hatachukua pesa yako.
The father will not get your money.
Ana haja kujua taarifa yako.
He has the right to know how much you get.
Inatosha.
That's enough for him.
Lakini wengine hawatoi hata taarifa.
Even some, they get, they do not give.
Wanashindwa kuwa waaminifu.
They fail to be faithful.
Wanaona ile pesa kama baba yake atanyang'anya.
They feel that probably the father will get away the money.
Wanaona labda mama yake atanyang'anya ile pesa.
Probably the mother will get that money.
Hiyo ni ya kwako.
That's your money.
Tuna haja ya kujua taarifa yako sisi.
We have the right or need to know what you get.
Kama nchi yetu ilivyo na utulivu,
As our country is peaceful,
inahitaji kujua kila mtu anafanya nini.
it needs to know what everyone does.
Hauwezi ukafanya kazi hapa bila kujulikana unafanya kazi.
You can't do the work here without being known you are working.
Na haki ya sehemu yake ya 10 ya nchi unaitoa.
And you give the tax, which is the tithe.
Hata baba ana haki ya kupata sehemu ya 10 kwenye kazi yako. Sema amen.
If the father has the right to get the 10% of what you earn,
Kuonyesha uaminifu wako mbele ya Mungu.
to show your faithfulness before God.
Huo ndio uaminifu.
That's a faithfulness.
Nani anafanya kazi hapa asitoe tax zikatwe?
Who works and who refuses that the tax or cannot be deducted?
Nani? Ni lazima unajua details zinajulikana, anapata pesa kadhaa na inakatwa hapa yake.
It's very important that it is known you get this and this is deducted.
Na unakuwa mwaminifu
And you are faithful
kwa sababu wewe umetii sheria ya nchi.
because you obey the law of the country.
Usishindwe kutii sheria ya Mungu.
You should not fail to obey God's law.
Tunafundisha habari ya uzima.
We are teaching good news.
Tunafundisha habari ya uzima.
We teach you good news for eternal life.
Ukiifuata utaishi maisha mazuri,
If you follow and obey this, you will live a peaceful life.
kwa sababu yanakupa mwanga na yanakuonyesha njia ya uzima.
Because it gives you light and it shows you the way of eternal life.
Hautakuwa na matatizo
You will never have a trouble
kwa sababu umefundishwa neno la uzima,
because you are taught the word for eternal life.
sio neno la dhehebu.
It's not a word for domination.
Tuwe na mioyo ya uaminifu.
Let's have faithful hearts.
Ni nani aliye mwaminifu?
Who is faithful?
Kipengele cha pili.
Second point.
Ya kwanza ilikuwa Mungu ni mwaminifu. Tumeona hayo yote ilikuwa ya kwanza.
The first point was God is faithful.
Namba 2 nasema ni nani aliye mwaminifu?
Point two, who is faithful?
Aliye mwaminifu tunampata kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya ya 11.
Let's answer this question from the book of Matthew.
Nitawauliza swali nikimaliza somo langu, kama nimefika kuniuliza.
When I finish my lesson, I will ask you questions because I'm teaching.
Mathayo, tumesema kuna shahidi mwaminifu katika yale mambo ya Mungu, katika uaminifu wa Mungu.
We say that there is a faithful witness in God's kingdom.
Shahidi mwaminifu utampata kitabu cha Zaburi 89:37.
You can see that in the book of Psalm
Twende pole pole hapo.
Tumesema katika ushahidi wa uaminifu, Mungu ndiye mwaminifu. Shahidi mwaminifu anapatikana katika kitabu cha Zaburi 89:37.
89, 89,
89:37 ndio kuna shahidi mwaminifu.
87,
Na mjumbe mwaminifu ni afya, anapatikana katika kitabu cha Methali 13:17.
37.
Hayo ni katika yale mambo ya uaminifu wa Mungu.
Amen.
Huyu ni mjumbe mwaminifu.
Mjumbe mwaminifu. Si tuna wajumbe? Si tuna mashahidi?
Yes. Yes.
Biblia inasema kwamba kwa ushahidi wa watu watatu wawili, Biblia inasema nini? Kama ni kutengwa fanye nini? Utengwe. Na dunia nayo ina mfumo wa mahakama, lazima uwe na washahidi. Kama kuna kesi lazima uwe na washahidi. Na mahakama inakuwa na wajumbe wanaosikiliza jinsi unavyojieleza.
Okay. The scripture says that in the witness of two or three, the matter is established. In the same way, when you go to court with a case or an issue, you will need to have witnesses.
Mashahidi waaminifu.
The faithful witnesses.
Uwe shahidi mwaminifu
Be a faithful witness
katika maisha yako.
in your life.
Zaburi 89
Psalm 8:8.
37. Shahidi mwaminifu.
Is Zaburi?
89:37.
Yeah.
Unataka kusoma? Soma kama unataka kusoma. Tunataka tuende pointi ya pili. 89 Zaburi.
It will be established forever like the moon, the faithful witness in the sky.
Kuwa mwaminifu, kuwa shahidi mwaminifu.
To be a faithful witness.
Uwe shahidi mwaminifu
Be faithful witness.
kama Mungu alivyo mwaminifu.
As God is faithful.
Kama Ukristo unavyotaka wewe uwe mwaminifu.
As Christianity, they expect you to be faithful.
Kama tunavyokufundisha uwe mwaminifu.
As we teach you to be faithful.
Na Mungu atafurahi.
And God will be happy.
Na wanadamu watafurahi.
And people will be happy.
Uwe mjumbe mwaminifu. Tusome hii mjumbe mwaminifu.
Be a faithful messenger.
Mjumbe
Zaburi 89 37.
89:37.
Bobita.
Methali 13:17, tumwangalie mjumbe mwaminifu.
Okay, tunasoma Methali 13.
17, mjumbe mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hey, mpe umeme, mpe umeme. Unafunga umeme kule.
Tunasoma Methali
Ni kuachia kitu wazi.
13 na mstari wako wa 17 unasema hivi: mjumbe mwovu huanguka kwenye taabu, bali mjumbe mwaminifu huleta uponyaji.
17. Sema amen.
Amen.
We read from the book of Proverbs 13, verse 17. It says, a wicked messenger falls into trouble, but a trustworthy envoy brings healing.
Mjumbe mwaminifu.
Trustful or faithful witness or messenger
Huleta afya.
brings healing.
Wanapokujia watu wa Mungu,
When God's people come to you,
wanakuja kukushauria,
they come to give you counsel.
wanakuja kukuonya,
They come to warn you.
wanakuletea ujumbe wa Mungu.
They bring you God's message.
Biblia inasema kwamba wanakuletea afya,
They bring healing.
wanakuletea afya.
They bring healing.
Kwa hiyo uwe wasikilize wajumbe wa Mungu,
So listen God's messenger,
maana wana afya yako.
because they have your healing.
Uonyeshe uaminifu wako upate afya,
Show your faithfulness to have your healing.
upate afya.
To have your healing.
Wakina wadada wa Ulaya,
Our sisters of Western,
watoto wetu wa Ulaya,
our Western children,
Ulaya inaendelea kuwa Ulaya tu.
Western will remain to be Western.
Umeikuta iko Ulaya,
You found it Western.
hautaibadilishaka,
You want to change it.
hautafanya cha ajabu.
Nothing amazing will do.
Hakuna utakachokifanya cha kwamba utaonekana umefanya yeye cha ajabu.
Nothing wonderful will do so that you can be seeing you have done.
Cha wewe kufanya cha ajabu ni kumfuata Yesu, uishi katika uaminifu. Amen.
What is amazing you can do is just follow Jesus.
Na watu watasema yule ni mtu wa ajabu,
And the people will see this is an amazing people.
anaishi maisha ya uaminifu.
He, she lives a faithfulness life.
Hiyo tu ndio inakusaidia.
That only can help you.
Hakuna jipya chini ya jua.
Nothing new under the sun.
Yote yalikuwako,
Everything has been there.
ni marudio.
We just come back, review.
Unajua sisi tuliotoka Afrika inawezekana tu wengine tulikuwa tumefungwa macho.
You know, we who are from Africa, most of us are blinded.
Kufika hapa akafunguliwa macho,
When they are here, their eyes are open.
akashtukia maisha,
And you just get,
wakaribu na uaminifu wao,
and they destroy their faithfulness
kwa sababu hawakudumu katika mafundisho.
because they didn't dwell in the teaching.
Ishi katika mafundisho,
Live, dwell in the teaching
uishi maisha ya uaminifu,
so that you can live a faithfulness life
umpendeze Mungu
and please God and people also.
na watu utawapendeza, utaonekana uko vizuri.
You will be seen to be right and good.
Ndio siri ya maisha
That's the secret of a life.
hiyo tu, ndio siri ya maisha.
That's only the secret of a life.
Mwamini Yesu, ishi maisha ya kumwamini Yesu,
Believe in Jesus. Live the life,
utakuwa mwaminifu
you will be faithful
na utapendeza sana,
and you will be good
na watu watakuona wewe umependeza,
and you will be pleasing to people,
kwa sababu ile mwaminifu anakuwa amependeza.
because a faithful person is pleasing.
Hata akiwa mzee anaonekana ni kijana.
Regardless he is old, he will be observed as a young.
Unamuona hapa yuko kijana,
As you can see me,
hajazeeka kwa sababu yuko ndani ya Yesu.
I'm not old because I'm in Jesus.
Akipiga hapo ndani watu wanasema yule baba bado yumo kabisa.
When I put in, I tuck in, they see he's still.
Sio vile unavyomwazia ndani ya Yesu.
It's not what you think. The army is that I'm in Jesus.
Hatuchakai,
So that you do not get shy.
tunameremeta kila siku.
Your light is there every day.
Ni damu ya Yesu ndio inatufanya kuwa
In the blood of Jesus Christ.
na tumejitoa kuwa waaminifu,
And we are committed to be faithful.
tunapendeza na wewe upendeze ikiwa mwaminifu katika maisha yako.
We are pleasing. Please God also, if you are faithful in your life.
Namba 2,
Number two,
ni nani aliye mwaminifu?
who is faithful?
Mathayo sura ya 10 aya ya 17.
Now we go to the New Testament, the first book in the New Testament, that's Matthew, Gospel, as written by Matthew.
10:11 Mathayo.
10:11.
Mathayo 10
10:11.
Hii point ilikuwa bado ya point ya kwanza ya
Yes, wa Mungu.
Uaminifu wa Mungu.
uaminifu wa Mungu.
Yeah. Ya pili ni nani aliye mwaminifu?
Mathayo 11.
11 na mstari wa Mathayo 10 sura 10 na aya ya 11.
Mathayo 10 11.
Soma.
Sawa.
Tunasoma Mathayo
10:11.
10.
11.
I can read in English.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, tunasoma Mathayo ambayo tunayosikiliza, tunafunzwa kuwa mwaminifu. Tunasoma Mathayo 10 na yake 11 inasema hivi: mji wowote au kijiji chochote mtakapoingia, tafuteni humu mtu anayestahili, nanyi kaheni kwake mpaka mtakapoondoka. Amen.
Amen.
Narudilia Mathayo 10:11 nasema hivi: mji wowote au kijiji chochote mtakapoingia, tafuteni humo mtu anayestahili, nanyi mkae kwake mpaka mtakapoondoka.
We read from the book of Matthew, chapter 10, Matthew 10, verse 11.
Nani alisema vile?
Mathayo
Mathayo 10 na mstari wa 11.
11.
Nani aliwaambia waende kule? Ni Yesu, eh?
Hii ni Yesu anasema hivi.
Ndiyo.
Anaambia wanafunzi wake akienda, sababu aliwaachia kazi ya kupasha habari njema.
Yesu aliambia wanafunzi
Ndiyo.
Ukisoma katika kitabu hiki cha Mathayo 28, anawaagiza. Hii ni maagizo ya Yesu.
Ndiyo.
I read, whatever town or village you enter, search for some worthy person there and stay at his house until you leave. Watu waaminifu wanatafutwa.
Ndiyo.
Labda tusome Uaminifu 11:10-11, kitabu hiki kinasema hivi: na mji wowote na kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye
Mwaminifu.
Yesu.
Waaminifu wanatafutwa.
Faithful people are looked for.
Yesu anawatuma wanafunzi wake,
Jesus is sending his disciples.
nendeni vijijini na mijini,
Go to villages,
lakini mtafute ambapo kuna mtu mwaminifu.
but there look for a faithful person.
Watu ni wengi,
Ndiyo.
There are many people.
Wakristo ni wengi,
Christians are many.
waaminifu ndio wanatafutwa.
They are faithful.
Waaminifu
Faithfulness.
wanatunza hazina ya Mungu.
Those who hide the gift of God.
Muda wetu unatuishia.
Our time, the time is not on our side.
Tumeishia.
Ni nani aliye mwaminifu?
We have to stop here. Who is faithful?
Basi soma kwa haraka haraka Mathayo 24:45 tumuone nani?
We can read
24, 25 Mathayo.
25:45.
25, Matthew 25.
Basi ni nani mwaminifu?
Mathayo 25:45.
24:45, 24:45, 24:45 Mathayo
24.
24:45. Sawa. Twende sasa.
24.
45.
24:45. Endelea sasa.
Ni nani basi Mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake aliweka juu ya nyumba yake awapo. Oh,
Soma macho na nini?
Okay, nasoma. Nasoma Mathayo 24 kwa 45, inasema hivi. Hizi hapa ni habari za mfano wa mtumishi mwaminifu. Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa?
Amen. We are reading the book of Matthew, chapter 24, verse 45. It says, "Who then is the faithful and wise servant whom the master has put in charge of the servants in his household to give them their food at the proper time?"
Uaminifu katika chakula.
Faithfulness in giving food.
Familia zinagombana kwa sababu ya chakula.
Families fight, members of families fight because of the food.
Mtu mmoja aliuza ukubwa wake kwa sababu ya njaa. Unamfahamu?
Somebody just sold his right of a birth because of the food that he served.
Kwa sababu hata kumbe hata chakula kinaweza kusababisha mtu asiwe mwaminifu.
Even food can make people to be not faithful.
Huyu anapewa nyama kubwa, anapewa ndogo, anakula lakini hana raha.
When you give a piece, a little piece to this one and a big to this one, some will eat without happiness.
Uaminifu.
You are not faithful in giving food.
Uaminifu na mambo mengi nimekuambia.
Faithfulness carries many issues.
Tumeona ushahidi, tumeona wajumbe,
We have seen a witness in messengers, witnesses.
tumeona watu wanatafuta uaminifu wa mitume waingie.
People are looking for faithful people where to enter.
Tumeona uaminifu, mtu nani atasimamia chakula.
Faithful, we see who are faithful to stand in distributing food.
Kumbe hata wakina mama mnapopika chakula muwe waaminifu kwa chakula mnachokipika. Labda kuna wengine wanapewa vikubwa, wengine wanapewa vidogo,
Even our mothers, when you cook and giving us food, be faithful.
lakini sio hapa tena.
It's not here.
Hapa wanatupa chakula.
Here, food is
Ni wapi?
rejected or put away.
Tuwe wasimamizi wa
Let us stand
katika chakula,
with faithfulness in giving food.
tuonyeshe uaminifu wetu.
Let us show our faithfulness.
Tukutane wiki ijayo,
Let's meet next week Sunday.
tutaendelea na habari ya uaminifu.
We'll carry on with the message of faithfulness.
Usichelewe, kuna vitu ya mzuri huku chini,
There are good things down there.
kuna vitu vitamu
There are sweet things down there regarding faithfulness.
vinavyohusu uaminifu. Tutafika kwenye mali, tutafika kwa baba na wamama.
We learn about how to be faithful in the money and faithful men faithful to their husbands.
Siku ya leo Mungu akubariki.
Men being faithful to their wives, sorry.